Tuje kwenye somo lingine la pili. Mwanaume shujaa ni mwanaume wa kazi. Mwanaume shujaa ni mwanaume wa nini? Kazi. Hii ni peji 14, 16. Mwanaume shujaa ni mwanaume wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tangu asili katika uumbaji wa mwanadamu, Mungu alitengeneza mazingira ya kazi. Amen. Aliyeumbiwa kazi ya kwanza kabisa alikuwa ni Adam. Mungu hakumuumbia Adam akamwekea fedha, chakula kinajiandaa. Alimwekea chakula kuzalishwa, lakini swala la kukizalisha aliweka ndani ya Adam. Mungu angeweza kuumba kila kitu, Adam iwe ni kutumia tu, lakini Mungu alimuumbia Adam vitu ili viweze kumzalishia, avifanyie kazi. Ndio maana katika Mwanzo 2:15 Mungu akamweka Adam bustanini ailime na kuitunza. Ailime na kufanya nini? Kwa hiyo Adam aliumbiwa kazi. Kuna wapendwa wengine hawafanyi kazi kujipatia kipato chao, wakifikiri kazi ni laana. Kazi sio laana. Kazi ni baraka. Kazi ni ibada. Kazi inakusaidia kupata kipato cha kuwa nacho. Jana tulikuwa tunajifunza juu ya majukumu matano ya mwanaume shujaa. Jukumu mojawapo la mwanaume shujaa tulisema ni utoaji. Huwezi ukawa na kitu cha kutoa kama hauwezi ukawa mzalishaji wa kipato kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukatoa kwa watoto ada. Huwezi ukafanya chochote mpaka umefanya kazi. Kwa hiyo kazi sio laana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kazi ingekuwa laana, Mungu asingemuumbia Adam kazi. Mungu alimuumbia Adam kazi, na ile kazi alipoiumba, anaposema ailime na kuitunza bustani kwenye hiyo Mwanzo 2 sura ya 2 mstari wa 15, ni kabla ya anguko. Anguko unaliona kwenye sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 3. Kwa hiyo pale amemuumba tu mwanadamu, amempa kazi. Kwa hiyo kazi sio laana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu ambaye anafikiria pengine kazi ni laana. No, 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 sio laana. Kazi ni wajibu wako kujipatia kipato. Mpendwa ambaye hufanyi kazi, nimekuja kukukumbusha kwamba unapaswa ufanye kazi ili uweze kuwa na kitu cha kukishika mkononi mwako na kufanya matumizi, na hata sadaka uweze kutoa kujenga ufalme wa Mungu, lakini kwa familia yako uweze kuweza kuwa mtoaji. Haleluya. Mungu angetaka wapendwa, mwanadamu asisumbuke, au kwamba mtu akiokoka sana Nyumbani kwake unaota mti wa hela. Angeweza. So unapanda mti wa hela nje, ukiamka asubuhi unachuma hela, unaenda sokoni. Lakini hakuna miti ya hela ambayo inaotesha hela, hamna. Ni lazima ufanye nini? Fanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tujue kazi sio laana, kazi ni baraka. Kwa nini kazi inakuja kuwa laana? Pale anguko lilipotokea, pale Adam alikuwa ameambiwa atakula kwa jasho kwenye ile sura ya 3. Kwa nini anaambiwa atakula kwa jasho? Baada ya anguko, ina maana kazi yake itakuwa ngumu zaidi. Haleluya. Kazi yenyewe sio laana, lakini ile kazi ambayo ni laana ni extra. Ndipo pale mtu ambapo unapanda vingi unavuna kidogo. Unatembelea laana, hasa wale ambao tuko wagumu kutoa zaka, kutoa matoleo mbalimbali, kuwabariki watu wengine. Pale kazi inarudi kwenye anguko, kazi inakuwa ni laana. Unafanya kazi jasho kali, lakini ukiweka mfukoni, unaweka kwenye mifuko iliyotoboka. Kazi inakuwa ni laana, haiwi baraka. Lakini ukiwa kwenye njia na neno la Mungu sawa sawa, kazi yako inakuwa na baraka. Unafanya kazi, unaweka pesa mfukoni, pesa inakaa. Kwa sababu ameahidi kwenye Malaki ile 3 kwamba atamzuia alaye. Bwana Yesu asifiwe. Hata pesa ya mtu wa Mungu haitaliwa na kutu, haitaliwa na madumadu, haitasumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa akichuma pesa itakaa wapi? Na itatufanya matumizi. Kwa hiyo haiwezi kuwa laana. Lakini ukitoka kwenye neno la Mungu tu, kazi inabadilika kuwa nini? Laana. Ukija kwenye maelezo ya kitini chetu hapo, mwanaume wa kazi, mwanaume shujaa ni mwanaume wa kazi. Anasema Mungu anaijua kazi yako. Kwenye Kutoka 31 pale mstari wa kwanza mpaka 6, labda tutapita tu hapo. Utaangalia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bezalel. Mungu alimpa kipawa cha kutengeneza vito na vitu, na Mungu alimwambia Musa amtumie Bezalel kwa ajili ya kutengeneza madhabahu kwa kutumia vito na vitu. Amen. Ndani ya kanisa kuna watu Mungu ameweka vipawa mbalimbali. Na ndani ya mwanaume Mungu ndiye anaweka ujuzi na ufahamu wote namna gani uweze kufanikiwa katika kazi yako, kama vile ambavyo Mungu aliweka utaalamu wa kuchonga vito kwa Bezalel. Haleluya. Na pia Mungu ataweka ujuzi ndani ya maisha yako. Usitegemee sana akili yako tu. Muhusishe Mungu, anaijua kazi yako. Anajua kipawa chako. Anajua nguvu yako. Anajua kwamba ukifanya kazi hii unaweza au huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine kama hujui wewe una kazi gani, una kipawa gani, jaribu hata kumsikiliza mke wako. Anaweza akakwambia wewe ukifanya kitu gani, au wasikilize wazazi wako. Wanaweza akasema wewe ukifanya hiki unaweza ukafanikiwa. Tunakuona kama kwenye biashara uko vizuri. Mungu anajua kazi yako na Mungu ameweka kipawa ndani yako, ila unayemhitaji Musa ili akiibue kipawa chako. Amen. Na ndani ya kanisa kuna karama mbalimbali.
Mchungaji anaweza au mtumishi anaweza au huduma mahali hapo ulipo wanaweza kukusaidia kukuinua kipawa chako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi ambayo uko nayo na Mungu anaijua. Muhusishe Mungu kumuomba kwamba nionyeshe kazi yangu, uniwezeshe. Hata kama unaenda ofisini, hata kama umesomea mambo hayo unayoenda kufanyia kazi, jaribu kuwa ni mtu wa kumuuliza Mungu ili akusaidie, kwa sababu anaijua kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mechanics Mungu anajua. Haleluya. Unaweza kama uko fundi mechanics, usiende tu kwamba nimesomea mechanics. No, no, no. Omba Mungu, anaijua kazi yako. Unapoenda kazini, omba Mungu. Kama kuna program za maombi kanisani, uwe unahudhuria. Utashangaa wengine wanahangaika kutengeneza gari, kumbe shetani pale amepiga kibuyu, hata amuoni pale. Hangaika, washa tena, hamna kitu. Ndio mnachokonoa vitu vingine. Lakini ukaomba, Mungu anakuonyesha hiyo inavuja mafuta kutokana na huku. Unashangaa umepata hekima. Kwani akina Danieli walikuwa na hekima kwenye nchi ya Babeli? Huoni kama Mungu alikuwa pamoja nao? Akina Abednego, akina Shadrach, akina Meshach. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akina Yusufu kwenye nyumba za Potifa, kwenye nyumba ya Potifa. Very understanding boy. Smart. Huwezi ukaenda ofisini eti kwa sababu una akili unafanya nini? No, unahitaji kuomba Mungu. Hata ukiwa kwenye fedha uhasibu, shirikishe Mungu, anaijua hiyo kazi. Mungu ndiye muumbaji. Anajua mechanics, anajua mahesabu, uhasibu, anajua udaktari, operation unaenda. Ashukuriwe Mungu, madaktari wanajua siri hiyo. Utasikia tuombe kabla ya operation. Wanafanya operation yao, basi wanaomba, wanaendelea na operation. Bwana Yesu asifiwe. Wamemaliza, wanamshukuru Mungu. Mungu awabariki sana na wasiache kufanya hivyo. Haleluya. Lakini itakuwa ni uzembe sana kwa mtu wa Mungu kama unafikiri kazi yako hata ya kilimo, unafikiri kwamba Mungu haijui. Mungu anaijua. Anafahamu wewe ni mkulima, anajua. Haleluya. Mungu anakuwezesha. Okay, pale kwenye ile Mwanzo 6 pale chini wameandika pale ni habari za Nuhu, si ndio? Wakati wa gharika. Hivi aliyemfundisha Nuhu kutengeneza ile safina ya ukubwa ule, unafikiri alikuwa nani? Mungu mwenyewe. Vipimo vilitoka wapi? Muundaji wa meli wa kwanza ni nani? Ni Mungu. Kazi gani haijui? Muhusishe Mungu kazi yako, anaijua. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakusudi na kazi yako. Mungu anakusudi na kazi yako. Hauko pale tu kwa madamu unakuwepo. Anakusudi na kazi, uwe na kitu mfukoni, uweze kujishughulisha. Anajua sababu za kukupea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu una swali? Mwanaume shujaa ni mwanaume wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ufanye kazi. Mtu uliyeokoka lazima ufanye kazi. Na anasema mtu asiyefanya kazi ni ombi, ni amri hiyo. Asiyefanya kazi kula na asile. Utapata nafasi utasoma vifungu hivi vingi sana huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, tutenganishe muda wa WhatsApp, tutenganishe muda TV, tutenganishe muda wa karata na bao, tutenganishe muda wa huduma pia. Bwana Yesu asifiwe. Maaskofu na wachungaji mko hapa. Kijana unakuta yeye ana upako kumzidi askofu, kumzidi mchungaji. Analala kanisani, anashinda kanisani, muda wa kazi hayupo. Yeye kazi yake kugongea. Naomba nauli, nataka nikahubiri injili wapi? Naomba nauli. Kazi. Na vijana wasiofanya kazi wana maneno mazuri. Anahemea kwenye nyumba za watumishi wazee wa kanisa, kwenye nyumba za wachungaji. Sasa unaleta majaribu. We kijana una nguvu, muda gani unautumia kufanya kazi? Muda wa chakula afu hawakosei. Muda ule wa chakula tupa huyu hapa. Na wakimwambia, hey, ila we mkulima, anasema mimi mkulima kweli. Kulima wewe wakati unakuja muda wa kula tu, muda wa kazi. Tena wengine vijana hata ukisema sasa kuna kazi asaidie, ameondoka. Hawezi kusaidia kazi. Hatuwezi kulea kizazi cha vijana waliookoka au wanaume wanaompenda Mungu ambao hawawezi kufanya kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima wafanye kazi ili wawe na kitu mfukoni mwao kwa ajili ya kuwafaa wao, kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu na kwa ajili ya kutunza familia yao. Amen. So unakuta kuja, kaa, wanakula, wanaondoka, wanakula, wanaondoka. Kuna watu fulani kule kwetu nilipata kusimuliwa hii habari na mzee, mtu wa muda mrefu, aliokoka naye muda mrefu, na kwenye kijiji chao walikuwa wanajitenga, vijiji vya Wakristo wanakaa peke yao, vijana waliookoka waliomwamini Yesu Kristo, kwa wanajenga vijumba wanakaa peke yao kule. Sasa kulikuwa na kawaida wanalima vibarua, wanakuwa na chakula, wanakuwa na mahitaji. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kilimo, kilimo, kilimo. Sasa mwenzao mmoja yeye alikuwa halimi wala hafanyi kazi, ila alikuwa yupo tu, ni mpendwa tu mzuri. Sasa siku moja wakakusudia, kwa sababu walikuwa wanakula pamoja, wakawa wamenunua mchele wao na samaki. Kipindi cha njaa vyakula vingine huwa vinakuwa harufu yake ni inanukia vizuri na appetite ya kula huwa inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa ndo wali na samaki walikuwa wanakula pamoja, tofauti na sasa hivi self service. Walikuwa wanakula pamoja kwenye sinia, na wakawa wananawa nje, wanakuja wale ndani, wameweka tayari, wanasubiriana, wamesha nao. Yule bwana akanawa na yeye yule mvivu kule nje. Aliponawa anakuja kula, kumbe wameweka mpango mkakati. Wakamshe, anaanza tu, wameshukuru waanze kula, anaanza kutia tu hivi, kumbe wao wamemsubiri yeye ndio aanze kutia mkono. Wakakamata mkono hivi, twende huko nje. Wakavuruga mikono yake kwenye vumbi hivi, vuruge hivi. Nini wewe hamna kula? Neno linasema asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Nyie wapendwa, hamna roho. Hamna roho. Tunaye roho. Tumefuata nini? Neno. Siku zote wewe tunakuambia ufanye kazi na uwezi ukafanya nini? Kafanya kazi. Mwanaume mabadiliko, mwanaume fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwanaume unahitaji kulelewa, wewe sio wa kulelewa, wewe ni wa kujilea na kulea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huna chanzo cha kipato, katika jina la Yesu Mungu akufungulie njia na upate kipato katika jina la Yesu.
Na kazi yako iwe ya baraka na isiwe ya laana kama Adamu aliyekosea, bali Adamu aliye sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna kazi ambazo kazi ngumu mtu anafanya lakini haina kipato. Ninakuombea Mungu akupe neema kubwa ya kufanikiwa katika maisha yako, yakajengeke yakawe na heri, na ukifanya kazi.